Kwa nini tunaombea madhabahu zilizoko kwenye ardhi? Msingi, Biblia iko wazi. Ukisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu. Watu wa Mungu wanaabudu na ni watu wa Mungu wanakaa mahali kwenye nyumba, lakini Biblia inasema hapo kuna kiti cha Shetani. Ukisoma Biblia utaona Biblia imeandika kwamba Shetani ndiyo mungu wa dunia hii. Kwa maana hiyo kuna maeneo ambayo katika ardhi zetu ambazo tupo kuna utawala wa Shetani ambao umekaa mahali pale. Sasa inahitajika nguvu ya Roho Mtakatifu kushindana na ile madhabahu iliyoko kwenye ardhi, ili ardhi iwe upande wako, ili mahali popote utakapokanyaga, sawa sawa na Yoshua ile 1:5 kwamba mahali popote utakapokanyaga Mungu akupe kumiliki. Sasa atakupa kumiliki endapo tutaharibu ile nguvu ya madhabahu ya Shetani katika ile ardhi ambayo unaishi. Ndio maana Biblia utaona hata habari ambapo Biblia imeandika kwa habari ya ardhi ilivyokuwa upande wa mwanamke kipindi anajifungua. Kwa ardhi huwa inafanyika mtetezi katika ulimwengu wa roho tunapoitiisha katika ulimwengu wa roho. Biblia ni Waefeso 6:12, manake hatushindani sisi na wanadamu, hatushindani na mama zetu walioweka maagano au baba zetu walioweka maagano, au hatushindani na wachawi wanaoturoga. Sisi tunashindana na zile roho za kichawi zilizomo ndani mwao, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu roho, juu ya madhabahu zilizoko kwenye ardhi, juu ya maagano yaliyoko kwenye ardhi. Hayo yanasababisha usifanikiwe, hayo yanasababisha usikue kihuduma. Mungu anaenda kufungua, Mungu anaenda kukuweka huru, maana nguvu ya Mungu ipo kuwasaidia wote. Biblia inasema ufalme wa Mungu haui katika maneno, bali katika nguvu. Kwa nguvu ya Kristo nitakaenda kuiachia katika maombi ya siku ya kesho, pia na neno la Mungu litakalotoka na uweza. Maana Biblia inasema kwamba walipohubiri na neno lao lilikuwa na uweza na nguvu. Nitaenda kuhubiri neno lenye uweza na nguvu, nitaenda kuhubiri neno lenye ishara na maajabu, watu watafunguliwa. Na nimeshapokea shuhuda pamoja na sisi katika ibada yetu iliyopita, watu wanazidi kufunguliwa, watu wanamwona Mungu. Wengine huduma zilizokuwa zidi huduma zimeanza, wengine wamepata kazi kwa sababu Mungu anaonekana. Tarajia kumwona Yesu akifungua maisha yako. Haya ni maombi maalum kwa ajili ya Watanzania. Mungu wangu akubariki sana. Asante sana kwa kunisikiza.